Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.
Wa Asili Yetu TV, wa star wako kitani kwako, ndo hiki hapa ambacho tunakinukisha siku ya leo, ambapo kama kawaida, kama ilivyo ada, tunakutana na wasanii tofauti tofauti, lakini pia wadau na wapenzi wa burudani ndani ya Asili Yetu TV kujua kwamba kipi ambacho kinaendelea kuwapa nafasi kwenye sanaa, hususan mkoa wa Njombe na upande wa nyanda za juu kusini, ambapo ndipo tunapopangazia zaidi kwa ajili ya kuendelea kuinua sanaa ya upande huu wa Kitanzania zaidi. Basi ungana nami mpaka mwisho ili kujua kipi ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Lakini pia siku ya leo niko na wageni wangu wawili katika ndani ya nyumba. Wa kwanza niko naye bwana, anakwenda kwa jina la nani bwana?
Sniper Enso.
Sniper. Sniper, mambo vipi lakini?
Kama kawa.
Uhakika? Za kupotea.
Uhakika bwana, mimi sijapotea ila nipo.
Upo.
Nipo.
Naona kama vile mziki umehususa ndugu yangu.
Hapana, muziki niko nao bado. Sema tu ni maisha mengine nje na muziki ndio ambao nafanya sasa hivi.
Okay.
Yeah, lakini
Okay, lakini pia tuko naye anakwenda kwa jina la nani?
Robsheni.
Robi Shine.
Yep.
Bwana Robi, vipi?
Fresh tu.
Karibu sana katika Star Yako Kitani Kwako.
Asante sana brother.
Bwana, ndo wageni ambao niko nao siku ya leo, ambapo tunakwenda kuchangizana maoni hapa na pale, kuichambua burudani, lakini niko na msanii Sniper kutoka hapa hapa Njombe Tanzania, lakini pia niko na Robi Shine, naye ni msanii wa hapa Njombe, ili kujua vipi ambavyo wamejiandaa kwa siku ya leo, kujua kipi wanakifanya katika upande wa sanaa. Basi ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Bwana Sniper, hebu kwa mara ya kwanza unaonekana ndani ya Asili Yetu TV.
Yep. Yeah.
We ni mwenyeji sana kwenye upande wa sanaa ya mziki, game la Kinjombe Njombe tunasema, kwa sababu wengine wanaweza wakasema hawakufahamu.
Yeah.
Hebu tuambie game likoje sasa hivi?
Game la Njombe kwa sasa hivi lilivyo, kwa ninavyoona, bado liko tough, yani bado tuko nyuma sana. Bado. Bado.
Unadhani hichi ndio kitu kimekufanya mpaka umesimama kidogo kwenye upande wa muziki? Kwa sababu ni muda kidogo hatukusikii tangu ulitoa, nafikiri ngoma ya mwisho ulitoa na Snella Classic, ilikuwa inaitwa Single.
Yeah. Yes.
Mpaka leo kimya. Vipi au ndio umeamua kuwa single moja kwa moja?
Hapana. Kuna vitu vingi ambavyo vilinifanya nikawa niko kimya. Kitu cha kwanza ni majukumu ya kutafuta fedha, kwa maana ya nitarudije kwenye mziki. Unaona, kwa sasa nilikuwa niko chimbo natafuta fedha mpaka sasa hivi natafuta fedha ili kitu ninavyokuja kwenye kitu halisi kionekane. Tofauti na sasa hivi naamua tu moja kwa moja naenda kurekodi ngoma, naenda kwa redioni, nafanyaje kirahisi rahisi. Sasa hivi nataka niwekeze zaidi kwenye muziki.
Okay.
Yeah.
Hivi unadhani kati ya pesa na kipaji kipi ambacho kinamtoa mtu zaidi kirahisi kwenye muziki? Kuna wengine wakishakuwa na kipaji tu wanajua pesa zinakuja.
Hapana. Kwa mimi ninavyoona, kwa mtazamo wangu, ndio unaweza kuwa na kipaji lakini fedha hauna. Hiyo nayo itakuwa ni bure tu. Mimi nafikiri vyote vinaenda sambamba. Ukiwa na kipaji, ukiwa na fedha, yeah, unaondoka.
Kwa Njombe hapa tumeona kama vile wasanii wengi sana kwamba bado uwekezaji wao kwenye fedha unakuwa kama vile haupo. Ndo unadhani ndo sababu tosha ya kufanya wasitoke zaidi muziki?
Ndio, naweza nikasema hivyo kwa namna nyingine. Hiyo inaweza kawa imechangia.
Wewe unawekeza vipi unaposema kuwekeza kwenye muziki, unawekeza vipi hela yako?
Pesa yangu kwa sasa bado sijaanza kuinvest. Lakini Yeah, natamani kuja kuwekeza kwa maana ya interview, kusambaza ngoma, kufanya promo, yani sasa ni promo kubwa.
Ila unategemea kuja kuwekeza sasa.
Yeah, kufanya kazi na wasanii wakubwa.
Okay.
Yeah, kitu kama hicho.
Kwa upande wako wewe sasa, tukikuchukua kama Sniper, tutegemee mashabiki zako pengine hawajakuona kwa muda mrefu.
Yeah.
Wategemee sasa kukuona rasmi tena unarudi kwenye mziki baada ya muda gani?
Very soon, very soon brother, very soon. Kwa sasa hivi kulikuwa kuna vipengele kidogo vilikuwa vimekwama, lakini very soon tunakuja na vitu vikubwa sana. Yani sana, yani tena niwaambie wasanii wa Njombe.
Sijui.
Okay. Upande wako sasa wewe, kipi ambacho unakiangazia kwenye game la muziki na unatamani uje vipi, kwamba kuna mahali unaona wenzako wanafeli au wanaenda vizuri, kwamba una hakika waache watangulie tu na utawakuta?
Sijakuelewa. Umesema?
Kuna mahali unaona wasanii wenzako wanafeli au unaona wanaenda vizuri.
Ah, okay, yeah.
Unajua unapokaa kwenye nje ya game wanasema unaona mambo mengi kule.
Yeah.
Kwamba unaweza kuona kabisa kwamba washikaji hao wanafeli, mimi nikienda niende vipi? Au unaona kabisa washikaji sasa hivi game imechangamka, imekaa vizuri pale, mimi nikienda nikiongeza nguvu tunafika hatua fulani. Unaonaje?
Kwa ninavyoona kwa sasa hivi wasanii wengi kila mtu ni star. Ndio ambacho kinafanya mziki unabaki pale pale. Ndio yani ipo hivyo.
Okay.
Kila mmoja anajikuta star, akishatoa ngoma moja au ngoma mbili, tatu, nne, akiposti labda akifanya interview redioni, tayari anajikuta yeye ni star. Kwa kama wote mnajikuta ni mastar, kuendelea ni kazi sana.
Okay.
Kwa mimi ambao niko nje naona hivyo. Sasa sijajua kwa wenzangu wanaona vipi. Yaani kila mmoja anajiona ni star.
Kwenye upande wa promo mlizungumzia sana.
Yeah.
Wasanii wengi wanakuwa wanafeli katika uandaji wa event zao kwa ajili ya kupromote kazi zao. Labda wana launch video au pengine labda wanazindua album au EP. Wanakuwa hatuoni ule uzito wa maneno ambayo wanatumia kwenye promo kuja kuonekana kwenye uasilia wa event zao. Unafikiri wanafeli wapi? Ni kwamba hawana pesa za kutosha kufanya event kubwa, au ni kwamba wanafanyia event tu mdomoni, au ni wadau ndo wanawafelisha, wanakuwa hawawapi mkono?
Sijui nitumie neno gani. Sijui nitumie neno gani, lakini tukizungumzia uwezo wa fedha, wasanii wa Njombe hawana hela.
Hawana hela.
Hawana hela. Kwenye uwezo wa fedha hapa tusidanganye. Na kingine tunarudi pale pale kwenye porojo nyingi, ustaa mwingi, kuonekana yani kwamba mimi
Kwamba tayari wanaweza.
kumbe bado. Mimi nafikiri kwenye maisha ya muziki ili uweze kufanikiwa kuna vitu vingi, lakini ambayo navijua mimi heshima, kujituma. Yeah, vitu kama hivyo ni heshima, kujituma, hivyo unaweza kutoboa.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri wasanii wa Njombe hapa.
Tupunguze ustaa mwingi. Ustaa mwingi tupunguze. Yani kujikweza kulizika tupunguze hapo. Yani kutoa ngoma haimaanishi kutoa ngoma na kuwa na subscribers wengi kwenye YouTube au kusikika ngoma yako redioni au wapi. Sio nimetoboa. Maisha ya muziki, muziki una vitu vingi, yani una vitu vingi sana.
Asante sana.
Yeah.
Mimi nashukuru, na nataka nipige kidogo story, nitarudi kwako baadaye nipige kidogo story na Robi. Bwana Robi, hebu niambie vipi upande wa sanaa kwako? Na wewe tumeona kimya kama vile umepotea na wewe.
Hapana, sipo tofauti sana na ndugu yangu kama alivyojieleza hapa. Unajua muziki, unaofanya muziki lazima uwekeze pia.
Okay.
Wengi sana tunafikiria kwamba tukiingia kwenye muziki, yani ukianza tu muziki moja kwa moja unaanza kupata pesa. Kumbe ni uongo.
Na ndo mategemeo ya kila mtu anataka afanye muziki apate hela.
Ni ngumu, hiyo ni uongo. Yaani tusione kina Mondi kina nani ambao sasa hivi wanamiliki magari sijui na nini hivyo. Sio kama muziki ndio umewapatia hivyo. Hapana, nje na muziki kuna kazi zingine wanazozifanya.
Okay.
Biashara zingine wanazozifanya. Kwa hiyo mimi ninavyojua mimi lazima cha kwanza pesa.
Pesa.
Yeah. Pesa ndio kila kitu.
Kwa hiyo wewe unataka kuambia mashabiki zako kwamba umesimama kidogo kwenye game kama vile umerudi nyuma kulingana kwamba unatafuta kwanza pesa, au umesimama kuna mambo tu ambayo hayajakaa sawa, umeona kwanza uwapishe wengine watembee kwanza?
Kwenye game sijasimama. Nafanya, ila sema tu sasa hivi nime deep sana kwenye kutafuta hela.
Okay.
Ila sio muda mrefu pia nitarudi kwa sababu nipo kwenye maandalizi ya EP pia.
Pengine shabiki yako anapenda kujua huo upande wa pili ambao unatafutia pesa ni upi? Pengine ndio unaweza kupata na mteja huko akaja kusema mimi naenda kwa Robi kumuungisha, naamini akipata hela bana anakuja kunipa burudani.
Bana mimi nisiwe mwongo, mimi ukiachana na kazi za sanaa mimi ni fundi.
Fundi.
Fundi rangi.
Okay.
Yeah, mimi ni fundi rangi.
Kwa hiyo tukupa nafasi ukapata mchongo wa rangi nini unapiga mzigo unanyoka.
Yeah. Nikisema fundi rangi wasije wakadhani wa kucha.
Maana yake unapaka rangi majengo yani.
Yeah, nyumba.
Nyumba
Yeah. Yaani huko ndo nakotafutia pesa zangu afu ndo nije niwekeze.
Hatujui sasa unafanya tu labda umeajiriwa mahali au ni wewe mwenyewe unajitegemea kama fundi wa kujitegemea.
Kiujumla sisi tupo na kampuni tunaweza tukasema hivyo.
Ya kwenu ambaye mnamiliki wenyewe.
Yeah.
Okay.
Mimi pamoja na ndugu yangu hapa.
Kwa hiyo mko pamoja mnafanya kazi pamoja.
Yep.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sisi hapa tunajitegemea wenyewe kama kampuni yetu. Yeah, lakini japokuwa tuna watu wengine wapo nyuma, ila sisi ndo vichwa vyenyewe ambavyo.
Asante.
Wewe umekuwa Robi ni mtu mmoja wapo nimekuwa nikikuona kwenye event nyingi sana za wasanii hapa Njombe, tofauti kidogo na nani Sniper.
Ndio. Sniper.
Huyu amekuwa mvivu, ila wewe umekuwa mkuja sana. Vipi, unaonaje game la Njombe linaenda linachangamka au kuna mahali unaona wenzako wanafeli?
Mimi naweza nikasema tu kwamba Njombe game bado. Bado sana. Tunalazimisha, nasema sisi tunalazimisha.
Okay.
Tunalazimisha kwamba ionekane kwamba game lipo, lakini game hamna bado. Bado.
Wapi ambapo unaona pakitiliwe mkazo kidogo pataanza kuonyesha mwanga?
Unajua nikwambie kitu kimoja, sisi wasanii naweza nikasema kuna muda tunakurupuka. Unajua kitu kizuri chenyewe waga kinaenda.
Okay.
Chenyewe kinaenda.
Kinaenda chenyewe.
Yaani huwezi kutumia nguvu. Sisi tunakurupuka. Hata yani hapo naweza kuchukulia mfano hata kina Mondo, tusione kama wao wanatoa ngoma labda baada ya miezi miwili mitatu anatoa ngoma moja. Anaelewa, sio kama hawezi kuachia ngoma ni leo kesho kesho kutwa akaachia tu ngoma.
Anajua.
Anajua, lakini anataka kitu kizuri ili hata kwamba kikienda kwa watu huko kinapokelewa.
Asante. Nikikupa nafasi ya kuniangalizia wasanii angalau watatu ambao kwa Njombe wanafanya vizuri, wakituliza akili wakawekeza vizuri pesa, muziki wao utafika mbali na utaitangaza Njombe.
Yeah. Babu, kaka, huo ugombanishi sasa. Huo ni ugombanishi.
Watatu tu.
Yaani hapo ni mimi mwenyewe kwanza.
Robi Shine. Huyo namba moja.
Rob Shine. Mimi namba 1.
Wanasemaga mtu ajiache anajikubali.
Ya, siwezi nikajiacha, najikubali kwa sababu kile ninachokifanya kama ningekuwa, yani unajua lazima uweze kujikubali wewe mwenyewe kwanza.
Okay.
Ndipo ukubaliwe na watu wengine. Sasa kama sijikubali mwenyewe.
Twende wa pili.
Wa pili, kuna ndugu yangu hapa familia kila siku naimba naye sana.
Sniper.
Naimba naye sana. Anambia mwanangu, acha ujinga.
Una kitu.
Una kitu. Na nikamwambia kabisa mimi nikija kutoboa mimi lazima nimsaini huyu.
Okay. Wa mwisho.
Wa mwisho Nodi.
Nodi.
Nodi Music.
Okay.
Yeah.
Wewe ngoma yako ya mara ya mwisho kabisa ulitoa, umetoa mwezi gani?
Nahisi sasa hivi hapa pana kama mwezi mmoja hivi.
Ina mwezi tangu umeachia.
Yeah. Ndio.
Ngoma inaitwaje? Me AU.
Me and you.
Me AU.
Yeah.
Kwa yule ambaye hajaenda
Au me and you. Sawa, vyote unaweza ukasema.
Vyote hivyo. Ambao umeshaifanyia mpaka video au bado iko kwenye audio tu?
Bado ipo kwenye audio.
Changamoto gani mbona? Maana siku hizi tunaenda kidijitali, watu wanataka wasikie na waone. Kwa nini unataka watu wasikie tu afu hawaoni?
Unajua nikwambie kitu brother. Wengi sana tunafanya video afu zinaonekana kama tumefanya kwenye simu. Yeah, yani ile kukurupuka ni kwamba kwa vile leo yani tayari ngoma nimeshaweka pale nataka nionekane na video.
Kwa hiyo unakuta huna budget afu unang'ang'aniza mzigo utoke. Okay.
Hiyo kitu kwangu mimi siwezi kuifanya.
Asante.
Yaani nishasema kwamba sasa hivi siwezi kufanya video yoyote ile kama sina hela.
Okay. Okay. Neno moja kwa mashabiki zako unawaambiaje sasa?
Wasinikatie tamaa. Yeah, wasinikatie tamaa. Najua wapo wanaoipenda burudani yangu mimi. Na waahidi.
Okay.
Ya, nawaletea kitu kikubwa zaidi.
Asante sana.
Yaani huu mwaka upindui.
Mambo yanakuwa mazuri.
Ya, kwa sababu sasa hivi nipo kwenye maandalizi ya EP. Sio muda najua.
Utafanya mambo.
Ya.
Asante sana. Bwana, shukrani. Huyu alikuwa ni Robi Shine kutoka hapa Njombe Tanzania, lakini pia ametoa maelezo yake kwa kina kwamba hivi soon tu anakuja na bonge la EP ambapo atakupa taarifa kwamba itakuwa ni mwezi gani na lini na wapi. Kwa hiyo kama shabiki yake, keti mkao wa kupokea burudani. Lakini pia nataka nimalize naye Sniper.
Naam.
Bwana Sniper, we kidogo kama vile unakuja afu unakataa, unakuja unakataa. Na kwenye game uko vizuri sana. Nataka kujua upande wa shabiki zako wategemee nini?
Upande wa mashabiki zangu wasiwe na haraka. Yeah, wasiwe na haraka kwa sababu haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo sasa hivi nimetulia na najikusanya, najipanga ili ndakuja kufanya kitu at least nisiwaangushe.
Okay.
Yeah, kitu kiwe kikubwa, kiende viral sana.
Nikikuuliza swali la mwisho la kichokozi, kwa nini umeamua kujitafuta ili uje kuwekeza kwenye muziki, kwamba umekosa wadau wa kukuhifadhi uwekeze zaidi?
Mimi sio mtu wa kulialia brother. Yeah, mimi sio mtu wa kulialia.
Umeamua uonyeshe kwanza ujasiri wako mwenyewe kwanza.
Yeah. Mimi sio mtu wa kulialia na hata wanaonifahamu najua watakuwa wanaelewa ninachokizungumza. Mimi sio mtu wa kulilia, ni mpambanaji sana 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 sana. Kwa sababu hata nje na muziki Na kama nilivyokuambia ndugu yangu hapa, nasimamia, yes, tunasimamia group, tunasimamia group letu sisi la mafundi wa rangi.
Okay. Kwamba mnapambana. Ni watu ambao mnakomaa la mafundi.
Na hakuna mafundi rangi kama sisi brother.
Kweli.
Hiyo nisikudanganya, hakuna, hakuna.
Uhakika. Hakuna kwa Njombe, kwa Tanzania.
Yaani kwa Tanzania hakuna.
Eh?
Sasa
Okay. Mwenzako amesema kwamba hivi soon yuko kwenye maandalizi ya mwisho kwa ajili ya EP.
ndio.
Upande wako wewe sasa, hatujui unaandaa vipi? Unaandaa unakuja tu kushtua tena single moja afu unapotea, au unaona andaa mzigo wa kutosha kama mwenzako anavyokuja na EP, au inakuwaje?
Mimi nafikiri itakuwa surprise, ila watu wasitegemee single. Hapana.
Wasitegemee single.
Lakini
Wategemee pochi inakuja imevimba kabisa.
sasa wewe bana, yaani sasa nitakuwa nimekaa muda mrefu alafu nakuja na single nitakuwa nimeangusha sana.
Itakuwa sio poa, eh?
Yaani yes, kuna kitu nakitengeneza, ni surprise of course, lakini watakiona hapo baadaye, lakini itakuwa ni kitu kikubwa.
Okay. Kwa upande wa Njombe wewe ni mwenyeji sana Sniper, na game la Njombe unalijua sana.
Ndio.
Wewe nitakupa nafasi unitajie top 5 tu ya wasanii ambao wako vizuri, kwamba hata ukiungana nao au ukiwaona mahali unajua washikaji wanapambana, ila tu ni Mungu hajawapa njia ya kuchomoka kimuziki hapo.
Fire. Mwenzangu ameongea, lakini kwa mimi
Upande wako wewe.
kwa mimi bwana, mimi naona wote wanafanya vizuri. Wote wanafanya vizuri na wote wakiondoa ile issue inayoitwa kujikuta, kulizika, wanaweza kufika mbali.
Kujikuta. Wako vizuri.
Wote wako vizuri. Siwezi kusema ni msanii gani, msanii gani, msanii gani, wote wako vizuri.
Okay. Wote wako fresh.
Wako fresh sana. Alafu na wakubali sana.
No. Bwana, mtu anataka kuhitaji labda mawasiliano yako, anaweza kufanya kazi na wewe, au sasa hivi burudani umeziacha kabisa?
Kwa sasa hivi nikizungumzia habari ya burudani nitakuwa naongopa kwa sababu tayari nimeshasema niko natengeneza, niko jikoni, yes.
Unawekeza pesa kwanza, unatengeneza pesa. Basi mpe namba ya mawasiliano, unaweza kumkuta bosi anakuja hapa anakupa mchongo, alafu tunapaka rangi nyumba, alafu kesho tunakuja kwenye burudani tunafanya mambo tena.
Yeah. Aha. Au ukizungumzia kwenye mambo ya finishing hapo sasa naweza nikasema bwana, namba zangu za Voda ni 07 48 74 5227.
Okay.
Na Tigo au Yas, eh?
Yes.
Yas ni 0715 87 97 78. Ukinisave fundi mkuu sio mbaya.
Alright. Bwana, shukrani sana, mimi nawashukuru sana.
Nashukuru sana TV.
Okay, mtazamaji wa Asili TV, ndivyo tunavyokamilisha. Tulikuwa naye hapa Rob Shine akiwa ameongozana naye mwite Sniper. Yeah, mkali wa Bongo Flava upande wa huku, lakini kama vile walipotea nikaona basi niwatafute kujua kwamba ukimya wao uko wapi, lakini wao wamekiri wenyewe kwamba wametulia kidogo kwenye game, wanasaka mshiko ili wakirudi wao wamejipata.
Yeah.
Wanakwambia mziki unahitaji kuwekeza ili unapokuja basi ufanye vitu ambavyo unakuwa una uhakika nao zaidi, kulingana kwamba na nyakati hizi lazima ufanye vitu vilivyo bora zaidi katika upande wa game. Bwana, shukrani kwa wewe ambao umechukua nafasi hii basi kuhakikisha kwamba tuna enjoy, lakini tumepata burudani ya kutosha ndani ya Star Wako Kitani Kwako. Ulikuwa nami, naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Asante.